ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك واجعل حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى من ذنوبنا. اللهم إنا نعوذ بك من الشرك ونشهد أن ونستغفرك أنت تعلم يا كريم يا رحيم يا رب العالمين. قوله تبارك وتعالى: وما كana قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. Halikuwa neno lao baada ya yale yaliyopita nyuma, kulifanyika mambo kwa hawa watu pamoja na mitume wao ambao kwamba walikwenda wakapigana, kupigana kwao hawakurudi nyuma, hawakufanya taksiri wala hawakujiona wanyonge. Lakini juu ya hayo, kwa yale yaliyowapata ya kuuawa wale mitume wengine wakauawa, wengine wakasumbuliwa, hata huingia katika nafsi ya binadamu akaona labda hili lililotupata ni taksiri imetoka kwetu. Basi haliwi neno lao ila wao huwa wakinena Rabbana ighfir lana dhunubana, tusamehe dhambi zetu, kwa sababu yale yaliokuwa wao waitakidi ni kosa kwao, na ilhali saa nyingine huwa si kosa, na huya mambo kwa watu wakawa wamelifanya jambo likawa si kosa, lakini kulingana na makamu yao kwa wengine likawa ni kosa, kulingana na daraja zao na makamu yao, na walikuwa na kina nani, yakapita mambo gani, yakazuka mambo gani, mambo yale wao wakiyapima yula kwamba wamefanya wajibu wao unaotakikana, lakini wahisi kuwa wao wamefanya taksiri. Na wakatuona wao halikuwa neno lao ila ni kunena Rabbana ighfir lana dhunubana, Mola wetu tusamehe dhambi zetu. Ighfir lana dhunubana. Yani shida tulionayo sisi si Waswahili tu, lugha nyingine zozote ni lugha hazitekelezi maana, zikia tafasiri hazitekelezi haki ya tafsiri, huwa tukifasiri kwa maana. Kama hapo hawa waliofanya yote wakaona ni tafsiri, walikinena walikisema Rabbana ighfir lana, ighfir, sisi tutanena tusamehe, lakini kuna ighfir wasfah waafu, zikia zile kama hizo waafu, tena tusamehe. Hii ni kimaana, lakini tafsiri ya waafu si tafsiri waghfir lana. La yukallifu Allahu nafsan illa laha ma kasabat rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tuhammilna wa'fu anna waghfir lana wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru. Sisi zote tutanena kutusamehe, sababu ile wa in ta'fu hatuna hakika yake ile tafsiri yake, sababu ta'fu ni kusamehe mpaka athari ya lile jambo likawa halionekani tena, ni afu afati diyaru, kama vile mashairi yao. Yani kumwambia mtu ya Rab au kumwambia Mola ya Rabbi i'fu anni, maana yake nisamehe. Msamaha Tunene kwa lugha ya kisasa au tafsiri, hata lile faili la kesi lichomeke lisionekane kamwe, ndio waafu anna. Wasfah, tusamehe, msamaha wa kuzitukua zile dhambi uzipige na ukuta. Afanadhribu ankum safha, utaona wasfahu, tutanena tusamehe, lakini maana yake ya kihakika hatuyapati, huwa tukifasiri kimaana.
Hakika
Waghfir, yule ile tutanena tusamehe. Tusamehe kwa waghfir ina maana kwamba tusamehe yule kwamba we Mola hukusahau. Na utaona mtu atakwambia nimekusamehe lakini sikusahau. Waweza kumsamehe mtu na huku ukimwambia nimekusamehe lakini sikusahau. Sasa zitu kama hizi ndizo zilikuwa asili ya lugha ya Kiarabu aloitaka Mola, ambayo kwamba kulikuwa hakuna lugha yoyote isipokuwa ni hili tu. Wakati Mola alipomuumba Nabii Allah Adam, duniani kulikuwa kuna chochote, walikuwa watu, lakini si Bani Adam, si Bani Adam. Bani Adam ni watoto wa Adam.
Ahsante.
Watu wale ndio waliofanya kina Darwin watuambie ni asili ya wale mayonra, manyani na matumbili na nini. Walikuweko watu, lakini tukinena watu hatupendelei Bani Adam. Huoni kumegunduliwa mafupa ya zito ya mamilioni ya miaka. Nabii Allah Adam hakufika miaka hiyo. Ni wazi kulikuwa kuna ziumbwa na walikuwa hawaneni goroma tu, wengine washaenda kwa magomane, zikazuka zita majini na hawa na hawa na hawa, wakapigwa wakupigwa, wakakimbia wakukimbia, wakatekwa matekwa. Mmoja alikuwa ni huyu Ibilisi pia. Kisa hiki cha kiko wazi. Ndio Mola akawataka mshawara malaika. Maana ni mshawara, lakini hakika ni kupitisha amri ya Mola kwamba mimi sasa nitamweka khalifa. Inni jailu, maanake katika elimu ya kaa yake mwenyewe Mola toka azali ashajalia yatakuwa haya na ashajalia atakuwa khalifa. Na khalifa hapa si maana ya khalifa wa kumkhalifu mtu, yani kwa ni khalifa kushika mahala pake. Mungu hashikiwi mahala pake. Sasa Mola ametuambia inni jailu fil ardi khalifa. Lugha yetu ndio hiyo, ni pungufu, haistahimili, ila tuambie nitamweka khalifa. Mwenyezi Mungu hana khalifa, lakini nitamweka mtu atakaye kutekeleza amri zangu, atakuwa amesimama makamu kisisi ni makamu ya khalifa. Akamuumba Nabii Allah Adam. Kisa cha Nabii Allah Adam kuumbwa sote tukifahamu. Akamfundisha lugha, kulikuwa hakuna lugha, akamfundisha lugha. Waallama Adama al-asmaa kullaha.
Ahsante.
Alipofundishwa haya maneno lugha, lugha tu Adam, akaya duniani. Akia duniani hakuna yoyote katika watu, wanyama walikuweko, lakini hawa watu kama sisi walikuwa hakuna. Wakaanda wakati wa Adam watu wapia, na wakawa hutamka lugha hii ni aliyofundishwa Nabii Allah Adam na Mola wake. Haya hayana tofauti. Sasa haya aliyofundishwa Nabii Allah Adam ndiyo lugha ya Qur'ani. Mbona tuambiwa hii Qur'ani ya Kiarabu? Kulikuwa kuna Waarabu walipoteremka Adam. Alipoteremka Adam hakukuwa la Mwarabu la Muhindi la Baniani, hakuna chochote, ni yeye na Hawa. Na haya hayakanushiki. Akawa azungumza lugha Ya Kiarabu. Maana ya Kiarabu ni lugha yenye kukubali i'rabu, si ya ukabila. Wakadhalika anzalna hukman arabiyan, hukmu ya kubali i'rabu. Kwa uchache tu ukitamka utanena jaa Muhammadun, raaitu Muhammadan, marartu bi Muhammadin. Ndo kwetu Kiswahili, nimemwona Muhammadi, nimepitia Muhammadi, di di di, hakuna irabu, hakuna chochote. Si lugha hizi, hazina irabu. Lau itateremka Qur'ani kwa lugha hizi zetu, tutakuwa hatuwezi kufasiri. Ni kama haya hawa walinena rabbana ighfir, hii ighfir tutaifasiri vipi? Ikateremka Qur'anan arabiyan qabilan lil'irabi, sababu hakukuwa na Mwarabu pale ilipoteremka, aliposhuka Nabii Allah Adam, hakukuwa na Misri wala Muiraqi wala Mfalastini wala hakukuwa na Mwarabu yoyote. Akaeta kizazi kile, kizazi kikawa chatumia lugha hii ya Nabii Allah Adam, kikabariki kizazi, wakati hatawanyika watu wengine wakaenda pande za China huko Misri, India, Iraqi, wakawa wajenga maisha mapya wakitumia lugha hini hini ya Kiarabu, lakini dhurufi za kimaisha waliokiishi kule walipambana na zitu, hakuna katika ile lugha ilikuwa ikitumiwa na Adam, wakati ya zitu zao ikawa ile lugha ya Kichina asili yake pana ni ya Kiarabu, na mpaka hiyo utapata matamshi katika lugha ya Kichina ni ya Kiarabu. Lugha ya Kimisri hieroglafia ile ikawa ina maneno ndani yake ni ya Kiarabu. Lugha ya Kihindi, zile lugha hai, sio za Kifaransa au Kiingereza, hazikuzidi miaka 600. Lugha za zamani zote utakwenda kukuta ndani pana matamshi ya Kiarabu kudulisha kwamba hii lugha ya Nabii Adam ndio ilikuwa lugha mama tena ya Kiarabu. Na Mola akateremsha Qur'ani alipotuambia Qur'ana na Arabia, si maana kuwa ni ya Mwarabu, ni maana ya kubali i'rabu, na ina mutaradifati, neno moja laweza kuwa lina maana zaidi ya 300. Rejea kitabu Al-Kanzu Al-Madfun ya Imam Suyuti uone maina ya simba karibu 300 yote simba. Kwetu wewe ukinena mmemwona simba, huna lugha lingine, huna tamshi lingine, simba simba tu, huna lugha lingine. Khamri zaidi ya maina 100. Kwa ajili hiyo ilikuwa hii lugha alikuwa Nabii Adam ilikuwa ni lugha ghaniyan, tajiri kabisa, mpaka ikasikilia hata huku kwetu. Sisi huku kwetu ilikuwa ikashambulia kwetu huku, tukawa tunanena lugha zilizobadilika badilika mpaka tukawa tunaziita Kiswahili, lakini zaidi ya 80% ni maneno ya Kiarabu. Hakuna namna ile tuwe tutakubali kwamba asili ya lugha, mama wa lugha ni lugha ya Kiarabu, na sababu yake ya kubali i'rabu ile Arabian, si maana ni lugha ya Mwarabu. Mwarabu gani? Na hakukuwa na Mwarabu yoyote. Hili lifahamike mina nahiyati tarikhia. Sasa hawa walipopatikana na yaliyowapata, bali kinena rabbana ighfir, hii ighfir ndio tafsiri yake, hatuna sisi. Basi tusamehe, na ikia wafu anna tusamehe, wasfa anna tusamehe. Ni fupi lugha yetu. Almuhimu, muradi tutakao ni kwamba hawa waliopambana na yale yaliyowapata walihisi ni makosa yetu, na ilhali si makosa yao. Walihisi kule mitume wakauawa, wakapata taabu. Rabbana ighfir lana, tusamehe dhunubana, dhambi zetu. Na hiyo dhambi sisi ikia dhambi ufasiri dhambi, lakini kuna dhambi, kuna sayiati, kuna zote huzifasiri dhambi, kuonesha lugha yetu Ni chache. Ighfir lana dhunubana, tusamehe dhambi zetu. Wathabbit aqdamana, na uzithubutishe nyayo zetu, yani utupe nguvu ya kuthubutu katika shida, katika jihadi, katika kila kitu. Zimefanywa hizi nyayo ndizo sababu ya mtu kuthubutu, hazirudi nyuma, lakini tuthubutishe ziwiliwili zetu, himma zetu, nguvu zetu, nyoyo zetu, kila kitu, si nyayo tu. Na hiyo pia ni moya katika utukufu wa lugha ya Kiarabu. Ukiwa utataka kufasiri neno kwa neno, ya Rabbi, zithubutishe nyayo zetu. Nyayo basi tu, maana yake mwili mzima yaitwa dhikrul baadhi wa iradatul kulli. Zithubutishe nyayo zetu, maana yake tuthubutishe sote. Maana yake waweza kunena mkono haimo, kifua hakimo, kitu hakimo. Thabit aqdamana, nyayo zetu, maana yake sote tuthubutishe. Wansurna, na utunusuru. Wathabbit aqdamana illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana, ay Mola tusamehe dhambi zetu. Wa israfana, usamehe na ile israf. Tafasiri kwa israf au kupita mpaka, sio asili tafsiri, ni maana. Wa israfana, usamehe na kule kupita mpaka kwetu au taksiri yetu. Israf ni taksiri katika kupungua au kuzidi. Ukila sana wewe asrafta fil akli, ukiwa hukusikia kabisa ni israfu fil, umefanya israfu katika kusikia, yakubali kote. Lugha yetu haina hii. Wa israfana, Rabbi tusamehe na israfu. Israfu pia ni fujo, kula kwa fujo. Wakulu washrabu wala tusrifu. Na hapa utusamehe israfa na taksiri yetu. Utaona israfu ni taksiri, israfu ni fujo, wama ila dhalika, na yenye kufuata. Utusamehe hii israfa na kupita mpaka. Fi amrina, katika hili jambo letu ambalo kwamba tulikuwa tumetoka na mitume wetu tukaenda tukatekeleza jihadi, yakatupata ya kutupata, lakini hatukurudi nyuma wala hatukuona unyonge. Basi ni udhaifu wetu ya Rabbi, na hii ndio tawadhu yule kwamba wao walikuwa hawakukosa. Kama nyuma sura iliyoeleza mitume wangapi walitoka na watu wao wakathubutu, hawakurudi nyuma, hawakuwa na makosa, lakini tawadhu kwa yale yaliyowapata, wakawa wao watamuomba Mola, ighfir lana dhunubana wa israfana, na israfu yetu ifahamike tena israfu, kila maana utakayoifahamu, taksiri yetu, kukosa kwetu. Wathabbit aqdamana, na ya Rabbi twakuomba uzithubutishe nyayo zetu, yani sisi wenyewe. Zimetajwa nyayo, makusudiwa na zilotukuliwa na nyayo, tukiwa tumekwenda kwenye jihadi, tumekwenda katika jambo lolote. Wansurna, utunusuru ala alqaumi alkafirina, na hawa qaumu walikuwa makafiri. Tafasiri yao ya kafiri ni kafiri, lakini kafiri ana maana kadha wa kadha. Hata mara nyingine wewe utaona ni ajabu utakapokuambiwa kafiri ni mkulima. Kafiri ni mkulima, sababu maana ya kafir ni mwenye kuficha, na ule alikuwa ni kafiri kaficha imani. Ndio hata imekuwa ile aya yujibu lkufara nabatuhu, si makafiri hapa, ni wale walioficha zile mbegu wameitwa ni makafiri, sababu tukinena zile mbegu zimewastaajabisha makafiri, Kwani wasiokuwa makafiri hazikuwastaajabisha? Sasa hapa kafir ni yule alioficha, aliozichukua mbegu kazitia katika ardhi, na huyu sababu kuita kafir, ameitukua imani yake ameificha, hakudhihirisha imani yake. Utunusuru na hawa walioficha imani, lakini sisi tuwaita makafiri. Qur'ani hii ndio iliyompa Imam Ali bin Abi Talib atuambie, lao mimi mutataka niwaandikie Surat al-Fatiha, magombo yake yatukuliwe na ngamia 40, ningeliwafanyia.
اللهم صل. الله هذه المدينة.
Sababu yake shamsikia Mtume akisema la tanqadhi ajaibu, hii Qur'ani haimaliziki ajabu zake, haimaliziki. Mpaka sasa sisi hatuyaweza kuzikusanya faida za Qur'ani, wala hatutaziweza kuzikusanya kabisa. Wa in ta'ud, sababu Qur'ani ni neema, ni moja katika neema. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
لا تحصوها.
Wewe uliopewa Qur'ani ukaifahamu Qur'ani, basi wewe unayo jihaz kamili ya kompyuta na zaidi ya kompyuta, imo ndani ya moyo, sio laptop uendapo uzie, imo. Kulubuhum anajilu.
أحسنت.
Chukua neno aklu, kula, ni alifu na kafu na lamu. Ingia kwenye Qur'ani, hebu nipe akli, uzione akli zilizomo ndani. Nitakwambia wala takulu, msileni hiki, wa kulu mina tayyibati, kulani zizuri, wakati wa kula, saa ya kula. Imekuletea matamshi yote yaliyofungamana na akli. Andika mimu shini ye mashi, kwenda, utaikuta Qur'ani akwambia wala tamshi fil ardi marha, usiende kwa kibri, famshu fi manakibiha ila akhiri.
أحسنت.
Kuzungumza maneno haya. Kaulu, ukiliandika kaulu tuiambie Qur'ani, nipe kaulu. Waqulu linnasi husna wala taqulu ala Allahi ma la ta'lamun waqulu linnasi husna, utazikuta.
أحسنت.
Kulala, lala saa fulani, saa fulani usiende kwa mwenyewe. Thalatha aurati, kuna saa usende kumtizama mtu wako katika thalatha aurati, wako katika hali wamejitupa wenyewe. Baada salati lishai na salati alfajiri. Alhasili thamara, tunda. Mola akwambia la kwanza, undhuru ila thamarihi idha athmara. Thamarati zote utakwenda kuzikuta kwa namna huzidhanii wewe. Sasa ndio ile alima man alimaha wajahila, mwenye kuzijua atazijua, sijua sasa ni wewe mwenyewe, lakini mashini iko nayo ndani ya moyo wako. Afala yatadabbaruna alquran, wakapata kila wakitakacho. Ama ala qulubin aqfaluha, ukiwa umeifunga wewe hutoona. Kompyuta ukiifunga itakuonyesha. Sasa Mola tuambia afala yatadabbaruna alqur'ana, wakapata kila wakitakacho, sio kuzingatia tu, wakazingatia wakapata kila wakitakacho. Ama ala qulubihim, au katika kompyuta zao akfaluha, wamezifunga. Ukifunga kompyuta ifanye kazi. Qur'ani ni kama alituambia yeye Mola, na ni lazima haya tuliyonena na zaidi yawe yatakuwepo, sababu Mola alituambia ma farratna fil kitabi min shay, hakuna taksiri, hatukuweka taksiri katika Qur'ani kabisa. Ukiwa umenena mbona nimeweka tamshi fulani sikuliona au sikulipata, ni wewe sasa hujajua namna kuitumia jihazi yako, mashine yako, lakini haiwezekani. Wakulla, tena Mola akwambia wakulla shay'in fassalnahu tafsila, kila kitu tumekiweka kwa tafsili. Imekuwa ni muhkam, kisa imekuwa ni mufassal. Kisa unene mimi nimetaka kitu sikukipata, ni wewe pengine data zako Miazo yako uliyoiaza katika jihazi yako huyakamilika, lakini aliokuwa nayo Qur'ani kweli kweli atapata kila kitakacho. Sasa hapa wao wakaona haya tuliyofanya ni makosa, Mola ighfir lana dhunubana, tufutie dhambi zetu. Na dhambi sisi na dhambi tu, lakini hizi kuna dhambi, kuna sayiati, kuna khataya, kuna wa israfana fi amrina, na israfu yetu katika ile amri la jihadi. Tumekwenda jihadi, tumepata shida, labda ni makosa yetu, na hii ni nauu min atawadhu, ni daraja umeipata. Man tawadha rafa'ahu Allah. Wathabbit aqdamana wansurna, tunusuru juu ya wale ambao wao ni makafiri. Makafiri i'tiqadan, wameficha imani zao. Makafiri wakulima, ajaba alkufaru nabata, hapo utajua ni makafiri hawa wasiokuwa na imani. Ikiwa ajaba alkufaru na ajaba alkufara nabatuhu, ni wakulima, sababu mimea haiwastajabishi makafiri. Sasa sokuwa kafiri hapo ukiwa wewe sasa umejaza, na Mungu atujaze insha Allah taala tuipate ilmu ya wirathi aloshuka nayo Jibrili, kaileta kwa mtume wetu Muhammad, ikatiwa kwa Sayyidina Ali bin Abi Talib na masahaba zake, lakini akawekwa yeye ndiye babu
مدينة.
wa Ali babu. Hakuna mwenye kusoma yoyote mpaka siku ya Kiyama ikawa elimu yake haitopita Sayyidina Ali bin Abi Talib, kwa Sayyidina Rasulillah, kwa Sayyidina Jibril, kwa Rabbul Izza.
اللهم صل. الله أكبر. أحسنت.
Na hii ndio elimu ya tarika yetu. Abun yatalaqa an abihi wa hakadha faya laka min aba kiramin wa ajdadi. Elimu yetu na ndio inavyotakikana kwa sote. Ile elimu yetu ni tumepokea kwa baba kwa baba kwa baba kwa baba na babu na babu na babu, kama alivyosema Maulana Al-Haddad, faya laka min aba. Elimu yetu baba yule baba baba, sio ya kwenda dukani ukanunua ukanda ukarekodiwa, ukienda hatua mbili tu umeze kunasa, huwezi kwenda mbele. Lakini elimu yetu na ndio itakikanayo iwe ni elimu ya wiratha, ya kurithi. Tumerithi kwa mashaikhi wetu.
أحسنت.
Wewe ukapata bahati ukarithi neno moja tu, basi jifakhirishe kwamba mimi nimerithi elimu, alilmu alabawi wattaba'tu millata abai. Hii ni elimu ya wazee, si elimu ya mateso.
أحسنت.
Neno moja Said Muhammad bin al-Hasan Jamalul huwa hapo kwamba ndio jadi wa Jamalul, qama al-layla kullahu fi huda huda,
نعم.
usiku mzima akariri kilima kimoja tu huda. Alipita bwana mmoja na yeye wasoma Qur'ani, innal ladhina amanu wa amilu salihati, watu walioamini wakafanya mema, sayajalu lahum arrahmanu, Mola tawapa tawajalia awape huda. Akawa huko tu huda huda huda. Ule bwana akasikiza mpaka kachoka, kaenda zake kufanya kazi zake, kirudi kipita bado tu huko huda huda huda. Qiyam al-layl, qama al-layla kullahu fi lafdhin wahid, usiku kucha.
الله أكبر.
Kanena takuwe nimuulize. Akaya nyumbani kwa Said Muhammad bin Hasan Turabi bin Ali bin al-Faqih al-Muqaddam, nasaba zajulikana. Jana asubuhi leo nimepita, wewe wakariri ili neno huda huda huda. Mimi nayua wenye kumwamini Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwapa mahaba, ndilo tulia wakapenda. Yala naambia huda zote zile ni neno moja. Kamba mwanangu, siulize, usiulize. Nimekuwa na mimi nipate faida. Kamba basi nakwambia, kila nikinena uda moja hunidhihirikia maana mengine.
الله أكبر.
Kila uda nikinena uda uda uda, kila moja ina maana mengine, siyo yale niliyopita.
الله. سبحان الله.
Huyo ni Muhammad bin Hasan. Ehe, wenyewe kina aima na sahaba wa tabi'in.
Walipokuwa hali hiyo, pakadhihirisha unyonge, faathabahum, Mwenyezi Mungu akawarejeza. Sisi tutanena kwamba thawabu thaba yathubu ni kama taba yatubu, aliwarejeza Mola, walionekana kwamba wamefukuzwa. Faathabahum Allah, Mola kawapokea kwa kuwapa thawabu za ile tawadhu yao ya unyenyekevu wao. Faathabahumullahu thawaba dunya, mapokezi ya dunia kawalipa, wa husna thawabi al-akhirah, na ilikuwa mzuri katika thawabu za akhira. Naam, naam. Faatahum, kuna ata na ata, tukwenda mbele lugha yetu bado, wala hatuitukani. Kuna mtu tukana lugha yake, lakini upende uize lugha yetu haikamilishi, lakini tutafasiri kimaana. Faatahum, Mwenyezi Mungu akawa eta ata yati ni Kiarabu. Siku moja nilijadili na bwana, nilomwambia mimi nimetunga kamusi mpaka sasa nimekusanya zilma 3600 zote asili yake ni Kiarabu. Hata hii ni ete, lete, lete, lete ni Kiarabu. Akawa hataki lete Kiarabu. Nikamwambia asili ya Kiamu katika lugha tano za Kiswahili, moja ni ya Kiamu. Mwamu hasemi lete, sema ete, na Qur'ani atuambia ete ete. Faatahum, akawaetea.
Ahsant.
Sisi tukanena Mola akawapa, faatahum thawaba dunya wa husna thawabi akhirah. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yuhibbu almuhsinin, awapenda ahlu tasawuf.
Ah.
Wallahu yuhibbu almuhsinin. Una nafasi fasiri, Mwenyezi Mungu awapenda ahlu tasawuf. Almuhsinuna haqiqatan hum ahlu tasawuf.
Ah.
Kwa ajili hiyo ilipokuwa Mwenyezi Mungu awapenda muhsinuna na muhsinuna ni ahli tasawuf, kimantiki Mwenyezi Mungu awapenda ahli tasawuf.
Yeah.
Nani atakanusha kwamba Mtume aliulizwa na Jibrili nini Uislamu? Hadithi Jibrili akanena alislamu, akataja zitu zitano: shahadatani wa iqamu sala wa itau zaka wa saumu Ramadhan wa hajj. Mwambie sadaqa, hadithi maarufu. Akhbirni anil iman, akamwambia ni zile zitu sita: antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Akamwambia nipe habari ya ihsani. Hakumwambia ihsani nguzo moja wala nguzo mbili, alimwambia ihsani ni kila kitu. Antabudu Allaha kaannaka tarahu, ni umwabudu Mola kama sura, kana kwamba wewe wamuona, ukiwa humuoni yeye Mwenyezi Mungu akuona. Na tumenena wallahu yuhibbu almuhsinin, Mwenyezi Mungu awapenda ahli tasawuf, sababu mpaka sasa imethubutu thubutan qat'iyan kwamba wenye ihsani ni ahli tasawuf. Kwa ajili hiyo dhimnan, Mwenyezi Mungu dhimnan kwamba wamekusanya mazuri na walokusanya mazuri ni ahli tasawuf, basi wallahu yuhibbu almutasawwifin. Nani atakanusha? Qurani imetuambia waqulu linnasi husna, neneni maneno mazuri. Wanena maneno mazuri ni ahli tasawuf. Qurani imetuambia wa ahsin kama ahsana Allah, ndio hiyo wallahu yuhibbul muhsinin. Wa ahsin, fanya wema, kama ahsana Allahu ilaika, kama sura Mola alokufanyia wewe. Inna Allaha kataba al-ihsana, hiyo wallahu yuhibbul muhsinin. Inna Allaha kataba al-ihsana, Mola kaandika ihsani katika kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, hata ukiua wewe uwa kwa ihsani. Wa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha, Waliyuhidda ahadukum shafaratahu, tia makali kisu. Wewe wataka kumtinda yule mnyama, lakini fanya kisu kiwe makali, usimtese, au ni uzuri. Hakuna chochote ila ni ibada, na ibada yatimia kwa ihsani, hata mpaka kile ambacho kwamba wewe wampa mkeo ni ibada, mpacho mkeo.
Ahsant.
Na Qur'ani, hadithi imekuwa kwa maana mengi, hata umpacho mkeo kuna cha kumpa mdomoni, hata ma fika kile kutiacho mdomoni kwa mkeo mthawabu. Hakutuambia Mtume ni kitu gani, utafasiri mwenyewe kitu gani ambacho kwamba wewe waona umtilie mkeo mdomoni, ikiwa mperemende, ikiwa ni halua, ikiwa ni mkate, ikiwa ni wali, chochote kile. Wa fi budhi ahadikum, akabaini Mtume hata katika hali tupu ya mkeo kuna ujira. Qalu ya Rasulullah, yaqdi ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu ajr, hivi mtu atamgilia mke wake amalize shahawa zake apate thawabu? Mtume kamjibu jawabu la kutufundisha qiyasi, araaita law wadaahu ala haramin ala yakunu alayhi wizr, je, lau aiweka katika machafu ile singepata dhambi?
كان عليه وزر. نعم.
Basi maadamu umeiweka katika halali utapata thawabu. Kwa ajili hiyo utaiona hii tasawufi ndiyo hayati, ndiyo maisha, tena kwa njia iliyokuwa mzuri, kwa ihsani. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika wallahu yuhibbul almuhsinin. Sasa tukifanya istiqrai, tukiziangalia hizi ihsani, utawaona waliosifika kwa sifa hizi hakuna isipokuwa ni hali tasawuf. Uwe utapenda kuitwa tasawufi, hulitaki na hilo ulitake usilitake, lakini ni mutasawufi. Wallahu yuhibbul mutasawwifin, ndio wallahu yuhibbul muhsinin. Mwenyezi Mungu atujalie kheri,
أحسنت. آمين يا رب.
atupe na sisi ihsani ya kuweza kuitumia katika kila panapotakikana ihsani, na ihsani iko katika kila kitu. Inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, hakuna chochote. Ndio tutarudi pale pale, amejua mwenye kuijua na hajajua mwenye kutoijua. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi.